Yes, bwana, mambo vipi? Kama kawaida, hii ni Misalaba Media. Kama kawaida, leo tumepata nafasi pia kuweza kupiga story na mwanetu Best Naso, mmoja kati ya msanii ambaye ni mkongwe sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Of course tupo naye hapa na kikubwa zaidi ni kuweza kufahamu mawili matatu kutoka kwake, lakini pia kuhusiana na lile swala ambalo mara nyingi limekuwa likizungumzwa sana la Chaka tu Chaka. Sasa leo bwana, kwa sababu tuko naye hapa, tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na hili hapo kwa ufupi zaidi, au sio? Basi hii hapa ni Misalaba Media. Kama bado hujatembelea katika chaneli yetu, una nafasi ya kuweza kuicheki hapo ili uweze kuendelea kupata update nyingi sana ambazo zinakuwa zina happen. Bwana Best Naso, kwanza hongera ndugu yangu.
Asante, asante.
Bana, Chaka tu Chaka imekuwa ikizungumzwa sana kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Tungependa kufahamu kwa upande wako ina manufaa gani, lakini pia kwa wale ambao wanakuwa wanaizungumzia sana Chaka tu Chaka, una neno gani la kuweza kuambia?
Kwangu manufaa, nashukuru Mungu kwa sababu maisha yangu yanaenda kupitia Chaka tu Chaka, lakini nafurahi kuwa nawatembelea watu wangu mara nyingi kama ambavyo unaona watu walikuwepo kwenye show, na ndio kama hivyo tumemaliza show ya mchana, nimekutana na watu wangu, nimeruka nao, na mimi ndio mfalme wao, mimi ndio Mr. Chaka tu Chaka, rais wa Chaka tu Chaka.
Okay, lakini pia tumeona kuna namna moja ama nyingine mwitikio kwa Chaka tu Chaka hizi hapa. Kwa upande wa Shinyanga ni mara nyingi sana umekuwa ukija hapa Shinyanga. Mwitikio upoje?
Mimi sio Shinyanga, sehemu zote naenda. Bahati nzuri namshukuru Mungu, watu wangu huwa hawanichoki. Yaani mimi ni rais wa Chaka tu Chaka. Kwa hiyo watu hawachoki kuwa na rais kila time. Wana enjoy kwa sababu wanaamini ninachokifanya. Kwa hiyo hicho ndio sababu pengine unakuwa unaniona mara nyingi Shinyanga, kwa sababu huwa narudi kwa kuwa wananihitaji. Kwa hiyo wakinihitaji lazima niwepo. Mimi nipo kwa ajili yao.
Okay, na vibe huwa likoje unapokuwa unapanda ku perform?
Vibe ndio kama unavyoona. Watu walikuwa nyomi hivyo, tumemaliza, watu wanasambaa.
Okay.
Tunaishi na watu.
Okay. Lakini pia kuna neno lolote ambalo unaweza ukamwambia mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kuhusiana na show za Chaka tu Chaka, lakini pia tunaona kwenye swala zima la muziki sasa hivi kumekuwepo na ushindani mkubwa sana, na ukiangalia bwana ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli bwana umeanza mbali sana na mpaka kufikia hii leo tunaweza tukasema matunda ni mengi sana ambayo umeweza kuyapata kupitia muziki, lakini pia kuna wengi zaidi ambao wanakuwa wanajifunza kupitia kile ambacho unakifanya. Una neno gani kwao na ni kipi ambacho unawachia ujumbe?
Watu kuambia kuhusu Chaka tu Chaka, mimi sidhani kama itakuwa ni nzuri, kwa sababu wao kazi yao ni kutazama kazi zangu, kufuatilia kazi zangu. Mimi naitwa Best Naso. Issue tu ni kwamba na ngoma mpya nimeachia inaitwa Fahari, na ni wimbo kwa ajili ya taifa letu, na sisi ni wananchi, lazima wakati mwingine tujikumbushe baadhi ya vitu, kwa sababu taifa ni la kwetu sisi, si la mtu mwingine. Kwa hiyo tukijikumbusha kuhusu amani yetu ni kitu kizuri. Wimbo mpya umetoka, yes, hauna muda mrefu, 20 na 26, wimbo wangu mpya ambao umetoka kama hivyo. Leo nafikiri una siku kama ya 5 hivyo. Yeah, kwa hiyo ni hivyo, lakini kuhusu Chaka tu Chaka, kuhusu vibe, vibe lipo Chaka tu Chaka, watu wanakubali, ndio maana mara nyingi nimekuwa nipo Chaka tu Chaka.
Okay, labda pengine la mwisho kabisa tungependa kufahamu changamoto ambayo unaipata unapokuwa unafanya hizi show za Chaka tu Chaka.
Changamoto zipo kwenye kila kitu. Changamoto ni kwamba kuna muda unaenda show inagoma, watu wanakuwa sio wengi, hivyo. Yeah, kwa hiyo ni biashara kama biashara nyingine, lakini bahati nzuri tunashukuru nyingi zinakuwa nzuri, lakini zipo pia ambazo zinakataa, zinakuwa zina watu. Ni kitu cha kawaida kwenye biashara.
Imekaa poa sana. Hii hapa ni Misalaba Media, lakini pia hapa tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wadau wa muziki, wao wameonaje show hizi za Chaka tu Chaka, lakini pia wana neno gani. Kulia kwangu na kushoto kwangu, kama unavyoona bwana, vijana ambao wamejitokeza kuweza kushuhudia hii show ambayo Best Naso kwa siku ya amedondoka maeneo haya hapa. Bwana, ndugu zangu, mambo ni aje?
Ni bana poa.
Kama kaa?
Kama kaa.
Nyamwezi kabisa.
Kama wingi.
Bana, imekaa poa sana. Bana, mimi swali langu ni moja tu kwa upande wako. Umeona show ya leo. Pengine ni kipi ambacho umejifunza na ni kipi ambacho unaondoka nacho?
Aisee, kama muziki kweli nimeshauelewa. Na mara nyingi tulikuwa tunamuona Best Naso kwenye video tu, leo tumemuona live bila chenga. Aisee, kama show ya leo imetisha. Imetisha.
Ulipokuwa ukiambiwa Best Naso, yani kichwani mwako yani ulikuwa unajifikiria nini?
Kwanza nilikuwa najiuliza huyu Best Naso live ndio nilikuwa natamani nimuone. Vizuri zaidi leo nimemuona. Unaona, mara ya kwanza nilimkosa kosa kidogo kumuona Kigoma, alikujaga na Anelemi. Leo live nimemuona. Aisee, kweli nimeshukuru. Jamaa anapiga.
Na ana ushabiki mwingi na mimi mwenyewe ni mshabiki pia.
Okay. Basi imekaa poa sana. Bana, tumemshuhudia Best Naso amedondoka kipande hiki hapa. Kwa upande wako yani, pengine ulikuwa unamsikia Best Naso au ni mara ya kwanza kuweza kumuona Best Naso?
Hapana, hapana. Best Naso mara nyingi nimemshuhudia sana, mara nyingi kwenye show tofauti tofauti akiwa na wasanii tofauti tofauti. Pia Best Naso kwangu mimi ni mtu ambaye asilimia kubwa najua historia yake tangia kipindi wanaanza na wakina Chief Maker huko, kwa namjua of course, ni msanii mzuri. Yeah.
Ya, katika maeneo ambayo umebahatika kuweza kumuona, ni kipi ambacho yani umejifunza kutoka kwake, lakini pia kwa namna ambavyo amekuwa akitoa show zake kwa jumla?
Kwanza cha kwanza nimpongeze, ni mtu ambaye anaheshimu sana watu. Best Naso sio mtu wa kujivuna na ni mtu ambaye anaonyesha kwamba kuna kitu kwa watu wanaoenda kufanyia show. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaheshimu sana watu, anapenda sana watu wake. Sehemu yoyote atakapoenda kufanya show, sehemu ambazo nimemshuhudia, yani ni mtu ambaye hajivuni kama wasanii wengine kwamba labda inapofikia mfano kama leo tunaona watu wengi wanataka kupiga picha naye, wanakuwa na wale mabouncer wana push, lakini yeye hiyo issue huwa hana. Ni mtu ambaye amenyoka. Kwa hiyo yeah.
Umebahatika kupiga naye picha lakini?
Hapana, hapana, nisiwe mwongo, nishawahi kupiga naye picha. Ya, kuna niliona tulikuwa Bariadi kama sikosei. Ya, nilishapiga naye picha.
Okay.
Pia Musoma kuna nyumba moja fulani hivi alikuwa anafungua pale. Napo nilishawahi kupiga naye picha. Kwa hiyo sio mgeni sana kwangu, ndio maana niliposikia kwamba anakuja Best Naso sikusita kuja kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu. Yaani hata mimi mwenyewe japo kwamba sio mwanamuziki ila tu kuna vitu anavyonifanya na napendezwa na yeye mwenyewe.
Okay, lakini pia kupitia Chaka tu Chaka hizi ambazo zinakuwa zinaendelea kunako vijiji kama hivi, kuna namna inakuwa inawaboost ama kuna namna inakuwa inawapa fursa mbalimbali kwenu?
Yeah, ni kweli, ni kweli. Pia mimi nachopongeza wasanii, kuna wasanii baadhi hawana ile uoga kwamba wanaogopa. Shida ya wasanii wetu wa Tanzania wana ile hali ya kwamba mimi nikienda kufanya show sehemu fulani, mazingira fulani, watu watanionaje? Kumbe sio. Yaani watu unaowafanyia show kwenye majukwaa ni sawa sana unaowafanyia show huku. Sema tu tofauti kwamba labda wao wanataka kwamba sio kile kiingilio inasomeka lile jina VIP sijui nini, hapana. Lakini ni watu ni wale wale, kwa sababu sisi wa Tanzania unapokuja sisi kufanya show kwetu tunakuona msanii tunaamini da, kumbe msanii wetu ni moja mbili, ni Mtanzania mwenzetu, kuliko ile tu unakuta unazunguka sio unaenda. Kuna mashabiki wengine hawezi kuafford zile gharama ambazo unazohitaji kwenye tiketi zako. Lakini unapokuja kama hivyo wanakuja, si unaona kama yeye jamaa Best Naso amekuja hapa, watu jinsi walivyoshangilia sana sana. Labda hata kama angesema labda akafanye show Shinyanga mjini, labda hata asingepata watu zaidi aliyopata huku. Kwa hiyo mimi nampongeza, waendelee wasanii wetu wasio na uoga, waendelee kutoa kitu walichonacho kwa watu. Yeah.
Bana, mimi niwashukuru sana ndugu zangu na niwatakie kila la heri. Kama una neno lolote kwa mtazamaji wa Misalaba Media hapo.
Mimi sina la kuongea zaidi ya hilo. Lakini sisi jamaa tunamwombea avuke hapo alipo. Alafu tunamkaribisha hapa Shinyanga.
Okay.
Tunampenda sana Best Naso.
Unawaambia nini wasanii wengine? Unawaambia nini ukiwa kama mdau?
Ukitoa wasanii waliopo mikoa ya kanda, mfano kama Dar es Salaam na mikoa mingine Morogoro, wasanii wengi wengi waliopo kanda ya Ziwa wapo wengi sana. Sema tu wanajaribu kutengeneza mazingira uoga. Ila tunaomba sana waendelee na sisi kutupa kitu walichonacho, ili na sisi tuendelee kuwa masapota wao, kwa sababu uwezo kaniambia kwamba mimi niwe supporter wako na kati sijakusikia, ni kitu ambacho hakipo na wala sijakuona. Yaani wewe nasikia tu labda mziki wako unasema mimi si mwanamuziki, sijawahi kukuona au kukushuhudia, afu eti unaniambia niwe fans wako, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo wengi mfano kama Best Naso, wengi kuna baadhi ya watu labda wanamdharau, wanamwandimai sana kwamba wanamwandaleti kwamba jamaa labda anafanya show hivi, lakini kumbe anachokifanya ni kizuri zaidi kuliko kusubiria uitwe sijui na promoter si sehemu gani Dar es Salaam, si uende wapi ukafanye show. Hapana.
Jinsi unavyokuja huku sisi bado unatuongezea kuwa ni mashabiki wako zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo watu unaendelea kupata kwa sababu mfano kama sasa hivi asilimia kubwa sasa hivi tumeshakuwa watu ni wa digital. Watu wanakuwa na smartphone manini, umeona? Kwa wanavyokuwa na vile vifaa watu wanaangalia kwamba kumbe Best Naso alikuwa sehemu fulani, alikuwa anafanya show sehemu fulani na watu walikuwa hivi, kumbe Best Naso ana kitu, umeona? Kwa hiyo tunaomba sana wasanii waendelee kutuletea burudani ili na sisi tuendelee kufurahia.
Lakini pia hapa tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanadada, wanasema lady first kama kawaida, wanamzuka, lakini pia bwana wamedondoka katika show hii ya Best Naso, au sio? Mambo vipi?
Mambo safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona kinyonge hivyo?
Hapana, niko na furaha.
Una vibe?
Ndio.
Noma sana. Dadangu hapa, mambo vipi?
Poa, mambo.
Kama kaa.
Kama kaa.
Wanakuita nani vile?
Kwa majina naitwa Pendo Kali, nakaa Mwawaza, ni mwenyeji wa Mwawaza.
Ya, leo umeshuhudia show ya Best Naso. Ni mara ngapi kuweza kumuona Best Naso kwa upande wako?
Ni mara ya kwanza kumuona Best Naso.
Umejisikiaje baada ya kuweza kumuona?
Nimejisikia furaha sana. Kwa maana hiyo nilikuwa bado sijamuona, leo ndio nimefanikiwa kumuona. Nimempa hongera sana Best Naso.
Angalia pale, waambie Best Naso umetisha kinoma sana.
Best Naso umetisha kinoma sana.
Okay, lakini pia napata vibe nyingine hapa kwa mwanamama huyu hapa. Kama kawaida wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Mariamu Masunga Jagadi.
Bwana wakuja kushuhudia show ya Best Naso hapa. Pengine ni kipi ambacho umekiona na umejifunza nini?
Kwa kweli kwa siku ya leo nimejifunza mengi kupitia msanii wetu ambaye ametufikia katika kijiji chetu. Kwa maana hiyo nilikuwa sijawahi kumuona, ila kwa siku ya leo ndo nimemuona live kabisa. Kwa kweli nimefurahia burudani yake.
Video waga zinadanganya, maana mara nyingi wanasemaga kwamba da ukimuona kwenye video, ukimuona live da kuna namna inakuwa ni tofauti. Wewe umemwonaje leo?
Yaani mimi nimemuona kama vile ninavyomuonaga kwenye TV.
Unamuona anaringa au?
Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana, big time kwenu.
Asante. Pia.
Okay. Bana, kama kawaida hii hapa ni Misalaba Media. Kama kawaida sisi bado tunazidi kusonga mbele. Mimi nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Misalaba Media.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.